Masanja Television, we do gospel.
Hashtag ambayo inatapakaa kwa kasi zaidi sasa hivi ni Kibabe na Kibabe na Yesu. Mimi naitwa Travis Johnson, karibu katika show la Kibabe ndani ya Masanja Television, sehemu pekee ambayo waimbaji mbalimbali wa nyimbo za Injili wanapata nafasi ya kutambulisha track zao pamoja na video zao. Na leo katika show niko na mabrother from Mwanza Maza, Eno Lazaro brother.
Yes.
Mambo vipi mkuu?
Ah, safi safi.
Shwari?
Safi, habari za masiku ndugu yangu.
Fresh brother, mishe vipi?
Sasa Mungu anasaidia ndugu yangu.
Karibu tena.
Ah, asante sana, asante sana. Kwenye studio za nyumbani.
Kabisa.
Yeah, nimefurahi kufika hapo tena.
Yeah. Hebu tuanze kwanza. Watu wanataka kufahamu Eno Lazaro kwa ufupi kabisa.
Eno Lazaro ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Yes.
Yeah, pia ni dancer, director, vitu vingi anafanya. Yeah.
So katika vitu vingi ambavyo unafanya, umesema ni mwimbaji, ni dancer. Nini ambacho unakifanya zaidi?
Zaidi ni kumtumikia Mungu. Kwa vyovyote vile kumtumikia Mungu kwa kuimba, kumtumikia kwa kucheza, yani hicho ndo zaidi. Kwa hiyo vyote katika vyote ni kumtumikia Mungu, niko kihuduma zaidi.
Naam.
Ndio.
Hongera sana brother.
Nashukuru sana.
Hebu ambie sasa Tanzania ni kitu gani ambacho umewaletea leo katika studio zetu za Masanja Television?
Siku ya leo nimewaletea track yangu mpya kabisa ya video ambayo inajulikana kwa jina la Hongera.
Ndio.
Hongera, hiyo ni video ambayo nimefanya new kabisa, nikaona kuliko kutambulishia kokote nije kuitambulishia nyumbani. Yeah.
Hongera.
Hongera.
Kwa nini hongera? Mtu akisikia kwa first time neno hongera, ni kitu gani? Kwa nini hongera?
Yeah, of course mtu yoyote anapofanya vizuri unampa tu hongera zake. Watu wanapofanya vizuri unapewa tu hongera. Kwa hiyo ndio ipo kuja kupongeza, unampongeza mtu, unampa hongera kwa kufanya vizuri.
Basi na wewe hongera.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Okay, mimi nimefanikiwa kuiona track hiyo ya Hongera, ni bonge moja la video brother. Kwanza hongera kwa hapo tena.
Asante sana.
Hebu tuambie script ya video, nani ameandika script ya video?
Kama nilivyosema mara kwanza, mimi ni director. Hiyo video nimedirect mimi mwenyewe. Nimpiga picha tu ndo amekuja kunisaidia, lakini nimedirect mwenyewe. Yeah, mwenyewe kila kitu mwenyewe.
Kila kitu mwenyewe. Kwa hiyo script umeandika mwenyewe, video umedirect mwenyewe.
Mwenyewe video nimedirect mwenyewe, lakini kuna mpiga picha anaitwa Jackson Joakim. Na mwenye sawa alikuwa anachangia mawazo mawili matatu, lakini katika ile script ambayo nilikuwa nimeshaiandaa tayari. Yeah.
Hivi kuna ukweli wote kuhusiana na swala la kwamba watu wengi ambao wanafanya vitu wenyewe ndo huwa kuna kuwaga kuna makosa sana. Unakuta mtu ana direct mwenyewe kama hivyo, anaandika script mwenyewe. Kwani usingewachia watu wengine wakati kwa Tanzania hapa tuna watu wengi sana ambao wanafanya hizo kazi? Ungebaki tu kwenye kuimba.
Iko hivi, kila mtu ana mtizamo wake. Sasa mimi sitaki niamini wewe unachokiamini. Umeona? Yaani sitaki nikupinge kwa sababu kila mtu ana mtizamo wake. Mimi binafsi mtu akiangalia video ya Hongera kama anaona kuna mapungufu yametokea pale, huo ni mtizamo wake, lakini mimi nimeona iko sahihi na nimeona kwa uwezo wangu na kipaji changu alichojalia Mungu nimefanya kwa usahihi kabisa. Yeah.
Na ile idea ya kuchezesha makomedian ile ilipatikana wapi? Maana wewe pia ndo director.
By the way, mimi ni comedian pia. Na wale ni marafiki zangu, tunakutana nao, ni marafiki, tunakutana nao. Kwa hiyo nilivyokuwa na script ambayo inatakiwa inauvaa uhusika wao, nikaona ni vizuri niwakaribishe marafiki zangu na wenyewe waje washiriki katika hiyo kazi.
Okay, now time unafanya kazi na Masanja, right?
Ndio, ndio.
Na uko long time ulikuwa unafanya kazi na Mr. Mbasha, si ndio? Okay, sawa, hebu tuambie experience yako kwa ufupi uliopata kufanya kazi na Mbasha na kufanya kazi na Masanja.
Ndio, ndio. I see. Unajua ni watu wawili, ni upande mbili tofauti, lakini naweza nikasema ni moja lakini mbili tofauti. Kwa sababu ukijumlisha, ukisema Flora Mbasha, Flora Mbasha ni wao wanafanya muziki tu, muziki wa injili tu kawaida wanaimba. Lakini ukija kwa Masanja unakuta ni mchungaji, ukija kwa Masanja unakuta ni comedian, ukija kwa Masanja unakuta ni mwimbaji, umeona? Kwa hiyo vitu vingi ambavyo nimetoka kule havikuwepo, kwa sababu kule alikuwa Flora Ubili. Kule mnaenda mnahudumu, mnacheza, lakini ukija huku kuna swala la kuhubiri. Tukienda huko porini, vijijini, mtaa kwa mtaa, tunatwanga neno la Mungu. Tukienda huko sehemu za kufurahisha watu, tunafurahisha, tunachekesha. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo vimeongezeka ni katika kufanya nao huduma.
Na ulipopata ile idea ya kuchezesha makomedian, kwa nini usingemfikiria Bwana Emmanuel Mgaya, mkandamizaji?
Alikuwa hayupo. Alikuwa hayupo, alikuwa nje ya nchi kidogo. Alikuwa na mwaliko huko wa kuhubiri nje ya nchi. Sasa mimi kidogo nani yangu ilisumbua. Kwa hiyo hata watu wa ubalozi, jamani, visa msituwekee nani sana. Visa yangu ilisumbua kidogo. Ilikuwa twende wote lakini visa yangu ikasumbua kidogo. So nikaona kwa nini kazi ilale wakati kuna watu ambao wanaweza wakashiriki na wakafanya vizuri. Na kama unavyoona amefanya vizuri. Kwa hiyo yeye yupo ameitilia baraka mikono yote miwili na yeye mwenyewe amesema ni kazi nzuri. Yeah.
Okay, aha, na ni kitu gani hasa ambacho kilikutoa kwa Mbasha mpaka kwa Masanja?
Hapana, kule hamna kitu kilichototoa. Hamna kitu. Yani
Ilikuwaje kuwaje sasa? Watu wanataka kujua.
kila jambo kwanza na wakati wake.
Ndio.
Tulikuza kundi likakuwa, tulikuwa tuko wengi. Umeona? Tulikuwa tuko wengi. So alipokuja Masanja akaja kumuomba mama yetu ambaye alikuwa anatulea wakati huo, Flora Mbasha. Nikisema Flora Mbasha na Madam Flora, sasa hizi ni Madam Flora.
Madam Flora. Right.
Akaja akamuomba, akamwambia bwana, naomba Enos tushirikiane naye kwenye huduma pamoja na huyu rafiki yake Edward. Sema kwa sababu ni kazi ya Mungu, wote ni lengo ni moja, kutangaza jina nani? Jina la Mungu. Kwa hiyo akatoa go ahead, akasema sawa, nendeni mkatumike. Kwa hiyo hakuna tatizo lolote, labda kusema labda huku kulikuwa hivi, hakuna tatizo, hakuna ugomvi, wote ni marafiki. Na hata ukiangalia kwenye Instagram yangu au Instagram ya Flora, Instagram si ya Mbasha, wote unaona wamepost yani video zangu, wao wana support kwa tuko kulitangaza tu jina la Mungu, lakini wana support pia.
Right.
Yeah.
Okay, so kuvunjika kwa ndoa yao kulikuathiri nini? Kwa sababu wale walikuwa ni mabosi wako, waliposikia boom ba ndoa imevunjika.
Hakuna kitu kizuri, hakuna, yani siwezi nikasema
Watu wanataka kufahamu pia na hilo. Maana ulikuwa mtu wa karibu.
Hapana, haya yalishapita, lakini nilijisikia vibaya, lakini haya ni mambo ya kifamilia zaidi.
Ulishawahi kufikiria labda kusuluhisha hivi ili watumishi wabaki pamoja?
Kuuliza kupo kwa nini hivi na hivi, lakini sio vitu vya kunani vya kuweka public, kwa sababu yalishaisha, ni ya kifamilia zaidi.
Kweli.
Yeah.
Lakini kama kwenye kuongea labda ulianza kuongea na nani?
Mtangazaji amenipania kweli. Hapana, unajua nini? Wote tu niliongea nao. Na wamenizidi umri, afu mimi sijaoa, unajua. Wamenizidi umri, mimi sijaoa. Kwa hiyo mambo ya ndani ya ndoa mimi sijafahamu vizuri jamani. Kwa hiyo sione hivi sijafahamu mambo ya ndoa yoyote. Kwa hiyo niliongea nao, jamani, mbona hivi mnatengana nini?
Okay. Right now unafanya kazi na Masanja mkandamizaji.
Ndio.
Hebu tuambie kwanza unamuelezea vipi huyu bwana? Kwa lugha nyepesi kabisa.
Ni mtu mmoja mpambanaji. Cha kwanza mpambanaji, alafu kingine anajali sana wakati. Ya, anajali sana wakati na amechangia sana kunibadilisha mimi. Swala la muda nilikuwa niko mzembe sana. Kwa hiyo amechangia kunichangamsha na mimi nimekaa kwenye kwenda na muda yani. Kwenda na muda, kutokata tamaa. Ukiwa unafanya kitu chochote ukiamini na ukakitilia nia, unashangaa kinatoboa. Kwa hiyo nimejifunza mengi sana ni kupitia yeye.
Okay, sawa. Ukiacha vitu ambavyo umejifunza, ni vitu gani ambavyo huvipendi kutoka kwake kabisa? Unasema ni hivi, bosi kama anazingua hivi.
Yani swala ambalo mimi silipendi. Sasa akisikia anaweza kanani, lakini silipendi. Yani mnaweza mkaenda sehemu kula hivi, umeona? Mnaenda sehemu kula. Mmeanza tu kula msosi, akapigiwa simu yoyote ambayo ya kazi, yani inahusiana na kazi. Anaambia tuinukeni, hata ujala likuku limekuja lizima lizima pale, afu ujala la kienyeji. Nadhani unajua kuku la kienyeji silivu. Limekuja pale lizima lizima, ndo kwanza mnaanza kugonga labda kitimoto. Alafu anapigiwa simu ya kazi. Simu ya kazi hapa anakuambia tuinuke, tuondoke haraka haraka. Yaani unaondoka una njaa ujala. Kwa hiyo silipendi hiyo tabia. Tuishi hapo.
Brother bwana, asante sana kwa muda wako.
Nashukuru sana pia.
Kitu cha mwisho kabisa ambacho nataka kuambia Watanzania.
Kitu cha mwisho nachotaka kuwaambia Tanzania, jamani, nahitaji sana support yenu. Nimefanya video nzuri, nyimbo inaitwa Hongera. Yaani humo ukisikiliza na kuhakikishia utafurahi, utacheka. Ujumbe ni mzuri, nyimbo Mungu ameibariki, imebarikiwa kabisa, inaitwa Hongera. Kwa hiyo unaweza ukaingia katika channel yangu ya YouTube, unaandika Enos Lazaro, nyimbo inaitwa Hongera, hapo utakwenda kuiona. Au unaweza ukaingia Instagram yangu ukaandika eno_kazi, yani eno kazi, ukaingia hapo kwenye bio pale utakutana na link ambayo inaweza ikakupeleka moja kwa moja YouTube kuangalia. Na pia usisahau kusubscribe kabisa, yani subscribe channel ili kusudi matukio yote ambayo nimeyapangilia kuyaachia mwaka huu kabla hujaisha uwe wa kwanza kuyapata.
Wape kionjo kidogo kabisa kwa kuondokea.
Ale dada tumekuja, ale baba tumekuja kwa ajili yako wewe. Tumefunga safari, ona tumetoka mbali kwa ajili yako.
Yes, nilikuwa na Eno Lazaro. Mimi naitwa Travi Johnson, behind the camera Codeth Amon. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe katika channel yetu ya Masanja TV. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Masanja Television, we do gospel.